Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, nachambua siasa zetu nchini Kenya kwa maoni yangu tu kutoka kwa kinywa changu na jinsi upepo wa siasa nchini Kenya unavyoendelea. Kwa hivi sasa tunaangalia jambo la impeachment ya Rigathi GACHAGUA na tunaona zaidi ya wabunge 200 wameshatia ile sahihi ya kwamba motion ikuje vile ambavyo inafaa kukuja. So tunaogojea ni nani ambaye ataitable. Wacha tuangalie kama ni Desmos wa kule Western ama ni nani ambaye ataleta ile motion na kuweza kuendelea. Kwa Rigathi GACHAGUA amebakisha mambo mbili ya kujiondoa kwa hii ngori, na jambo la kwanza ni kuogojea hiyo motion. Hana option ya kuresign, hiyo imeshaisha kwa sababu sign imeshawekwa, ni kumaanisha motion ni anytime a resign asi resign, hilo jambo limeshafika bungeni. Na jambo la pili ni ya kwamba after impeachment, kama ataweza kuimpeachiwa na kuondolewa ama kung'atuliwa katika ule uongozi, itabaki amekimbilia koti na ajue ni wapi anakimbia, kwa sababu lazima ajue ni jaji mgani ambaye anaweza msaidia kunullify hiyo impeachment, kama vile Kawira Mwangaza alivyofanya na kuweza kupatiwa muda wa zaidi wa miezi 6 kuweza kuogojea the next motion ama kuweza kuogojea mpaka mwisho wa 2027. So siasa zetu nchini Kenya zimeanza kupamba moto. Kambi zimeanza sasa kujitenga. Tunaona polepole ni nani yako upande mgani, na wengi wamejitokeleza kwa maneno na kuweza kuzungumza. Kwa hivi sasa leo tumeona kulikuwa na safari ya kule Nyeri ya mazishi ya watoto zaidi ya 20 ambao waliweza kuangamia kutoka na janga la moto kule Nyeri, na tuliona gavana wa Nyeri ako pamoja na DP. Tuliona wageni mashuhuri kama naibu wa kinara wa Azimio wakati ule Kalonzo Musyoka, ambaye ni mheshimiwa ambaye tuwezi sahau ameshaikuwa deputy wa Mwai Kibaki, so ye ni rafiki wa mlima pale, wakiweza kujitambulisha na kuweza kusema wako pamoja na DP Rigathi GACHAGUA. Tuliona pia kijana wa Malo wa ndugu yake pia akiwa kule na akaweza kusema pia ya kwamba muhula wa kwanza nduguye alikuwa naibu wa rais wakati pia ule wa Kibaki kabla hajaaga, na ni kumaanisha kwamba Western pia hatakosa wabunge wawili watatu ambao watasimama kinyume na ile motion. Na tuliona pia mbunge kama Salasya akiwa pale na wengineo, ni kumaanisha pirika hii si 100%, lakini kuna wale ambao watakuwa upande pia wa Rigathi GACHAGUA hata kama ile namba haizungumuzi vyema upande wa Rigathi GACHAGUA. Siasa zetu nchini Kenya zimeonekana sasa kwa ufupi ni siasa za betrayal, yani kuuzana, siasa za mauzo, siasa za kuuza sera zao kwa manufaa yao wenyewe na kuweza kuhesabu, kuangalia kwamba ukinisaidia nikisaidika huenda nitakuacha. Siasa hazina uadui, siasa hazina urafiki wa kudumu. Tunaona pale mtu kama Kalonzo Musyoka baada ya kutupwa kutokana na ile janga ambayo ameipata juzi ya Azimio la Umoja kutokuachiwa kinara cha Azimio ama kuwa kiongozi, na tukiangalia ni miaka 2 tu imebakia na nusu kufikia 2027, na hakuweza kutangazwa kwamba yeye ndiye kinara, yeye mwenyewe ndiye aliweza kujitangaza, na kwa hivi sasa hatambuliki kama kiongozi wa Azimio na yule Raila Amolo Odinga. Kwingineko, Raila Amolo Odinga ameshaingia kwa serikali na anafuatana na William Samoei Ruto kwa unyo kwa unyo, akijaribu pia kupigiwa debe kule AU, pahali ambapo siasa ni siasa na si kitu ambayo ameambiliwa. Pia yaweza kuanguka kile kiti kwa sababu si bet sure. Anapigana na jamaa kutoka Djibouti. Jamaa usiweze kusahau anazungumza lugha nne kubwa ya Afrika ama dunia mzima. Anaongea Kiarabu, anaongea Kifaransa, anaongea Kizungu na amezidisha pia anajua Kiswahili. Raila Amolo Odinga pia amejaribu, anajua Kiswahili, Kizungu, lakini Kijerumani sijui ni lugha gani hapa Afrika ambayo inatumika na Kijerumani. So kula zake ziko kidogo sana kwa sababu ukiangalia North Africa Wengi ni Waarabu pale, na huwezi niambia ati wao watapigia Raila Amolo Odinga kwa sababu wako karibu. Na tena usiweze kusahau kule Djibouti wakishirikiana na South Africa, wao wanaegemea ule mrengo wa kule BRICS, so wanaelekea mambo na Russia. Ruto huku naye ameshajitenga kabisa na mambo na Western, na America bampa kwa bampa, kinyume na wale wengine. So hata kura hii tu ya Museveni itabaki ni kwa sababu ya urafiki, lakini wacha tutaangalia, mambo ni mengi, muda ni mchache. Akiweza kufika kule tutaweza kujua kana kwamba ataweza kustahimili hizo siasa. Hii ni game ya win-win, lakini pia katika ndondi ya kukosi moja ambaye anaumia kidogo, William Samoei Ruto anatumia muda kufanya kampeni kwa huyu jamaa na jamaa akianguka kila wakati anaweza rudi hapa Kenya, na 2027 tuko sure ya kwamba anaweza pia kujiinua na kuweza kujaribu kwa mara ya mwisho, ambayo sisi tunaona hiyo ndio itakuwa mara ya mwisho. So kwangu mimi, kwa maoni yangu, Raila Amolo Odinga bado anakuja 2027 kwa sababu ile si bet sure, you never know. Kwa hivyo ni kumaanisha akianguka atarudi tu Afrika. Chama cha ODM bado kiko mkononi mwake, amekiwacha pahali salama kabisa. So mambo ni mengi Kenya, muda ni mchache, siasa za hapa na pale. Hisia inaonekana kwamba Wakenya wako 50-50. Kuna wale ambao wanasema GACHAGUA watoke, wale wengine wanasema President William Samoei Ruto watoke pamoja. Kuna wale wanasema ameonewa, makosa yake sio mengi sana kama yale ya president, lakini kwangu kosa ni kosa, na kama amekosea pia yeye anafaa kung'atuliwa. Mbona asamehewe kwa makosa? Je, kama ni ukweli hizi milioni 700 ambazo Rigathi GACHAGUA alitengewa katika ofisi yake kila mwaka amekuwa akizichukua, so hizo ni milioni 140, lazima aweze kushikwa kwa sababu ni pesa nyingi sana za serikali, ni taxpayer, na kama hakuweza kuzitumia anafaa kufungwa, by the way, anafaa kufanyiwa hiyo impeachment na kuweza kuondolewa. Na je, rais amefanya kazi? Hiyo ndio swali yangu. Mbona pia yabaki? Anafaa kufanyiwa pia interrogation pale ambapo pia naona tetezi zake zikiweza kufikishwa pale katika bunge, ako na makosa mengi sana hata kuliko deputy wake. Kwa hivi sasa ningeomba kwa maoni yangu tu ya kwamba in future to go tuwe na serikali ambayo itasimama na itakuwa na constitution ya kwamba wakianguka wote wanaanguka wakienda, si moja na baki, ni wao wao wenyewe tu wawili, kwa sababu tumeona sasa tetezi imekuwa hivyo na mambo yamekuwa yale yale. Gavana wanakuja pamoja wanapatiwa kura, alafu wanaanza kukosana, gavana anaondolewa, naibu wake anabaki. Ni mambo ambayo hayaeleweki, lakini ni sheria tu za Kenya, lazima ziweze kufuatwa. Haya tu ni maoni yangu, mambo yamechacha Kenya. Tumeweza kusahau kuna mambo kama Adani na yale mengine. Sasa macho yetu yote yanaelekezwa kati ya Rigathi GACHAGUA na William Samoei Ruto na hiyo impeachment ya DP Rigathi GACHAGUA. We wish you all the best. God bless you so much. Wacha comment yako, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima. God bless you. I wish you all the best. Ciao.